Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Mungu. Kiukweli mchezo haukuwa rahisi. Haukuwa rahisi kwa sababu kwanza ya weather ya muda wa mechi ilikuwa kidogo ni nzito kwa upande wa wasichana, jua kali saa 7, alafu ni wasichana inakuwa ni hadi kidogo. Alafu tumekutana na mpinzani mgumu. Tukumbuke msimu uliopita mpinzani aliyesababisha kutochukua ubingwa alikuwa ni huyu. Kwa hiyo tulijua tulikuwa tunakutana na timu ngumu. Kwa hiyo lakini tunashukuru Mungu tumepata matokeo na kuweza kuendelea katika hatua inayofuata ya fainali.
Kocha Xavi, hali ya Nuka Aisha inaendeleaje mara baada ya kupata majeraha? Pengine watu wamekuwa na wasiwasi kuelekea fainali.
Hiyo issue nadhani ndio imetokea sasa hivi. Kwa hiyo tunarudi kempu, tunarudi mazoezini na imani timu ina msemaji, madaktari wameona. Kwa hiyo itatolewa taarifa baada ya kupimwa na kuonekana majeraha yake, maybe anaweza akacheza finali au anaweza akapumzika asicheze finali. Kwa hiyo tusubiri ripoti ya daktari atasemaje.
Na upande wa namba 3 tumeona Aisha Omari amekuwa na overlap sana, kwa maana kwenda kushambulia, na upande huu unamwona Ruth Ngosa anakuwa anarudi kama vile kukava. Hii niko najiuliza ni kulingana na mpinzani Mashujaa ama ndio plani yako ambayo utaenda nayo pia katika mchezo ambao unafuata?
Kwenye football sisi tunatengeneza timu kwa sababu ya mpinzani. Kwa hiyo Mashujaa tunawajua, tushacheza nao friend mechi, tushawaona kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo ni kitu kizuri kucheza na timu ambayo unaijua. Kwa hiyo tumetengeneza game plan kutokana na according situation ya mpinzani wetu. Tumemuona mpinzani wetu kwenye wide area defending yake haiko vizuri. Kwa hiyo tukaamua kutengeneza hiyo plan kuweza kushambulia kama ulikuwa unaona tunashambulia kupitia wa mafullback wetu na kuongeza nafasi nyingi pale katika center forward wetu. Tulikuwa tunakuwa na ma center forward watatu kutokana na hiyo situation. Tulifanya hivyo kutokana na mpinzani alivyo. Yeah.
Na
Kwa hiyo unachozungumza hiyo ndo mpango wetu. Kuna mechi inachezwa hapa Yanga na JKT. Kwa hiyo tutaiangalia mechi. Kwa hiyo yoyote atakayefika finali maana yake tutakuwa tumemuona. Kwa hiyo tutarudi mazoezini siku mbili hizo zilizobaki kutengeneza plani kwa ajili ya mpinzani ambaye tutakayecheza naye mechi inayofuata.
Wachezaji wapya.
Subiri kidogo na wengine waulize mzee.
Mwalimu, licha ya kuwa umepata nafasi, umefunga goli mbili, lakini mmetengeneza nafasi nyingi sana. Eneo la kumalizia ni kama kuna shida. Changamoto kubwa ni ipi?
Ukumbuke kwamba hii timu ina wachezaji wengi wapya na hii ndio kwanza mechi ya kwanza ya mashindano. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa combination ya timu. Kweli kuna shida ya final third katika timu yetu, na ni kitu kigumu sana, sio katika timu yetu tu, kwa timu yote. Kwa hiyo sisi makocha tupo kwa sababu ya kupunguza matatizo, sio kuondosha tatizo moja kwa moja. Tunarudi mazoezini, tumeona hiyo final third yetu haiko vizuri. Wewe umeona final third, lakini kuna shida nyingine pia ipo. Kwa hiyo tunarudi mazoezini kutengeneza zile shida zisitokezee au zipungue mechi inayofuata, na ule ubora wetu ambao umeuona tuuzidishe, lakini according situation ya mpinzani ambaye tutakutana naye.
Shukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, ingawa tumepoteza kwa goli mbili. Ndio mpira ulivyo. Tuliingia na plani ya back three, lakini bahati mbaya tulifungwa goli la mapema, makosa aliyofanya golikipa kuwa kwenye position yake, basi tukawa tumefungwa goli. Lakini bado tulimaintain kuwafanya Simba wasipate nafasi, kwa sababu tulivyoingia tuliingia na plani ya kuwazuia Simba, tulijua timu bora ili wasipate nafasi, wao tunashambulia kwa kushtukiza. Lakini baadaye second half beki wangu mmoja wakati Zula akaumia, basi plani ikabadilika kabisa, tukarudi na back 4. Tulivyorudi na back 4 tukawapa Simba nafasi ya kutengeneza nafasi nyingi mpaka wakatufunga goli la pili. Kwa sababu kwenye uwanja wa mazoezi tulitrain na back 3, inapofika kwenye mechi ghafla kubadilisha plani ya mfumo, wachezaji wakashindwa kukopi, matokeo yake tukapoteza, tukawapa nafasi ya kufunga goli la pili.
Kocha, inaonekana timu yako haina fitness ya mchezo uwanjani, pengine hili liko
Maingizo, kuna timu imeingia maingizo mapya na huu mchezo mkubwa, kuna wachezaji walioingia na tempa, unaona anavyokimbia anaonekana kama ana fitness, lakini tempa ya mchezo. Na sisi tumeona baadhi ya wachezaji na mechi kubwa, hata sababu tulizofanya, kuna wachezaji tulioingiza tukaona kabisa tumefanya makosa, wameenda kuidrop timu. Baada ya kuipandisha timu juu, wao wameenda kuishusha chini timu. Kwa hiyo tumejua kabisa kuna wachezaji wana tempo ya mechi, tutaenda kukaa nao, tutafanyia kazi uwanja wa mazoezi tuwaone tunawatumia wakati gani.
Mwalimu, ni kama sababu ma injury ambayo imetokea ni kama imeenda kuharibu mpango mzima wa timu. Ni kwa kiasi gani imekuathiri?
Imeniathiri kwanza kwenye uwanja wa mazoezi, ni beki wangu mmoja namtegemea Masika Kigi ambaye anatumika na timu ya taifa aliumia kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo tukamlazimisha beki mwingine kuanza kumtrain yule ambaye tumemsajili kwenye ligi daraja ya kwanza. Naye akaja amecheza vizuri, amejitahidi naye akaumia. Alivyoumia basi hapo ndio kawa plan ilipoharibika. Kwa hiyo cost ya injury ya mabeki wakati ndio imesababisha sisi tupoteze mechi ya leo.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.